Mwamuzi Rafael Kambi toka katikati kutoka Morogoro, Jafet Kasililo wa Rukwa na line 2 ni Sande Komba Kilimanjaro. Na kwa filimbi hiyo ya Rafael Kambi kutoka mkoani Morogoro ndio inaashiria kwamba ni dakika 45 ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, uwanja Uhuru, Manispaa Temeke mkoani Dar es Salaam, KMC na Ramani Musa anajaza ndani huko Kazuri bana babatiza na kwenda nje, goal kick. Sasa amekimbia kwenda kumcheki ili mino ndani ile, lakini mpira uliopigwa kichwa kile na Mateo Anthony kuonekana kumbo Eradius wanapambana, Frank Hamisi anawekwa chini, kuza ndefu kwa lango la timu ya KMC kwenda nje, goal kick kuonekana guswa tena sikio, kana alikutana na shughuli na kichwa kile kilionekana kufika kwake cha Lusajo Mwaikenda. Burudani zikiendelea, mashabiki wa Ruvu Shooting wamevaa jezi za Manchester City pia wakaanza kupapaswa wao. Kabaye pambana pambana kule, Israel Patrick kwenda nje, Lusajo Mwaikenda Mangana Radius Salvatori Fulusulo Maganga naitega Abrahamani Musa kwenye nafasi ile kwenda nje, kile kipigo chake hakikuwa sawa sawa. Nafasi Abrahamani Musa, pasi maridadi ile kwa Fuluzulu Maganga. Shabani Msala anaiweka tena kwa Fuluzulu. Abrahamani Musa anageuka nayo na kugoma tiktaka ile ya Frank Hamisi Kobela. Alitengenezewa ile Shabani Msala, Abrahamani Musa akageuka hivyo hivyo, lakini tiktaka ile ya Frank Hamisi Kagoma. Haji mwenye anaichopu ndani kule, ameiruka ile Frank Hamisi anaondosha Chikupe. Wako watatu pale. Israel Patrick jepesi ile kwa goalkeeper Abdallah Rashidi. Tori Frank Hamisi Kobela, Radius pambana pambana Msala ile mwamuzi na meza filimbi. Abdul Hilari kaipiga ndefu ndani kule kumtafuta Hassan Kabunda, ameiwahi anaingia nao na kuwekwa chini. Mwamuzi amekauka kimya, kabumbu linaendelea. Sasa Emmanuel Mvuyekure anajaribu mwenyewe, Emmanuel Mvuyekure nyepesi ile kwa goalkeeper Israel Patrick Mwenda. Tupokeza kubwa kwa lango la timu ya Ruvu Shooting kule kona, hali ya hewa kwenye lango lake, maana alikuwa anaisubiri kwa hamu pale Hassan Kabunda. Kilimanjaro. Oviedo amejaza ndani kule na gonga kichwa kile, goli maridadi kabisa lile linawekwa na beki ule Lusajo Mwaikenda. Kona ikichongwa na beki Ali Ramadhani Oviedo inakwenda kuwekwa nyavuni na Lusajo Mwaikenda, beki wakati wanaenda kupangusa kichwa pembezoni kule, wanatangulia vijana wa Kinondoni, wanawapapasa Ruvu Shooting hapa. Pengine break ya maji imeenda kuwapatia nguvu zaidi. Ilipigwa kona ile na Ali Ramadhani Oviedo akaruka juu mzima mzima, akaganda kama dakika mbili hivi akisubiri mpira, na ulipofika akaukwamisha kwenye nyavu. Moja kati ya magoli bora kabisa ya kichwa nayaona hapa, anapiga bwana mdogo Lusajo Mwaikenda, na bado mafuriko yanaelekea upande ule ule. Israel Patrick Mwenda wamepewa advantage, inaingizwa ndani kule, anautoa nje, ni kona nyingine tena wanapata KMC. Aliona isiwe tabu akausukumiza nje mpira ule Eradius Salvatori alimkwatua mtu huku mzima mzima. Mwamuzi akatoa advantage, lakini hajasahau. Wameanza kona fupi wakati huu, inatumbukizwa ndani kule na kaa uzuri, wanaondosha rudisha Kabaye.
Amewekwa chini kule na Emmanuel Martin, mchezaji mmoja walishawahi kucheza kwa wakati mmoja wote Yanga. Mwenda amekwatuana mpaka sasa. Mwenda amejeza ndani kule la uzuri, anaondosha Renatus Kisase. Masudi Abdalla, kadi ya njano kienda kwa Kenny Ali kwa kumchezea ndivyo sivyo Zuberi Dabi. Inakuwa kwenye kadi sasa, KMC wamesawazisha za njano. Haji Mwinyi tumbukiza ndefu ndani kule, kona piga, tumbukiza ndefu ndani kule, pitiliza moja kwa moja. Naam, dakika 45 zikimalizika, uwanja Uhuru, Manispaa ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Naam, na kwa filimbi hiyo sasa ndio tunaanza dakika nyingine tena 45 kutimia dakika 90. Uwanja Uhuru, Manispaa ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam, KMC dhidi ya Ruvu Shooting. Manuel Mvuyekure tumbukiza ndani kule, na kauzuri anaondosha. Bado jaribu Kabunda na ukosa mpira ule. Bunda amewekewa Kenny Ali Mwambungu. Nafasi nyingine tena kwa KMC wanatengeneza, Kenny Ali Mwambungu anaingiza ndani kule, cheza na kamata uzuri Abdallah Rashid Babunyo. Mvuyekure anaingiza ndani, Kenny Ali Mvuyekure kaipigia kofi lile. Anajitangulizia Abdul Hilali anaingiza ndani kule, nafasi ile kwa KMC inagonga mwamba inakwenda nje. Anapishana nao ule Hassan Kabunda. Aliambamba kule Abdul Hilali akaitanguliza chini chini ile. Kabunda akaigusa lakini imegonga mwamba imekwenda nje. Ya cross moja chonganishi kweli kweli. Nakana ipo chini Zuberi Dabi. Wakati Kabunda naye akishika uso wake. Na walikwenda kwa kugongana kichwa kwa kichwa ile. Haya, kwa ndefu ndani kule na uzuri anakamata goalkeeper Abdallah Rashid. Ali Ramadhani Oviedo ijaza ndani kule. Kataliwa tena nje. Naamua kuanzia chini chini kule. Jaribu shuti la ndani kule na uzuri anakamata goalkeeper. Master amesimama anatoa maelekezo. Habibu anamwangalia. Kama Naftali ameingia. Pokezwa ndefu ndani huku. Cheza na pangua goalkeeper Gerardus Salvatori. Chezewa ndivyo sivyo. Frankie Kobela analalamika. Kadi ya njano ikienda kwa Lusajo Mwaikenda. Badiliko kwa Ruvu Shooting. Abdurahmani Musa anakwenda kwenye bench. Anaichopu ndani kule. Kaa uzuri KMC. Abdul Hilari dakika ya 65 hiyo. KMC bado goli lao ni lile lile moja. Kadi ya njano ambaye ameingia William Patrick Msala aondolewa kwenye njia, anataka kumiliki mpira ule akadhibitiwa Emmanuel Mvuyekure. Radius Kawacha, Frankie Kobela na Babatiza Ndoshali Ramadhani Kabunda, Abdul Hilari weka ndani huku, katuliza nzuri Mateo Anton, nini offside. Jafet Kasililwa kutoka Rukwa anasema tayari ushazidi. Emmanuel Martin offside na Israel Patrick Hassan amepoteza mpira ule Kabunda, wanaonekana amegusa na ndio alipewa konga lile na Zuberi Dabi. Oviedo anajaribu shuti mwenyewe na kaa uzuri, golikipa anakamata Abdallah Rashid Babunyo kupanda mwenyewe mbele sasa. William Patrick, William Patrick Jiruka nayo imewekwa pembeni kule, ingizwa ndani kule na Kauzuri anaondosha Lusajo Mwaikenda. Abdul Hilali, mwamuzi anasema hakuna chochote. Viyekure Mateo, Abdul Hilali ameweka ndani tena kumtafuta Mateo Anthony, ametuliza Mateo, apiga nje, shuti lake linakwenda nje. Tumbukizwa nzuri sana ile, control yake ilikuwa nzuri, lakini finishing yake haikuwa sawa sawa. Kwa chini mchezaji mmoja KMC, mwamuzi Rafael Kambi akisimamisha kabumbu kwa muda, sema kwenye mguu wake huku. Shughuli imekuwa shughuli, na aliomba mapema kabisa akakaa chini kushtua kidogo misuli, amepakizwa kwenye machela. Hivi ni vihendo vya hapa na pale, watu wanakupimia tu urefu wako, wanakukadiria. Ushaonesha jambo na visigino vya hapa na hapa vya Haji Mwinyi Ngwali, Masudi Abdalla Kabaye, na alionyesha vya kwake, anatolewa nje tayari, bendera ilikuwa juu kwamba ni offside. Aliwahi mpira, ametokea kwenye eneo la kuotea. Mara imara kweli kweli ile. Mateo Anton kaambiwa sasa yatosha, dakika ulizocheza acha na mwenzako naye apashe pashe kidogo. Mohamed Samata akiingia, anapambana kule Frenki Kobela. Frenki toa nje, goal kick. Na dakika 90 zikimalizika, uwanja Uhuru Dar es Salaam, Juma Kaseja akiondoka bila kuruhusu nyavu zake kutikisika.